Edi Mkongwe, wachezaji wengi tu tucheza nao pale. Alafu tukaenda kwenye Red Cross pale tukacheza na wachezaji wengi wakina Pendo, wakina Koko, kuangalia mpaka sasa hivi kipindi hicho nimechukua vijana, timu yao iko kwenye level gani? Hii timu tuko kwenye level gani? Ndio maana tuko tunaandaa hizo mechi.
Yes, hapa ni Ambrose Godi Diedo, nipo ndani ya Henry Media na hapa nipo na kocha Lancaster Boys ambaye yuko mbele yenu, atakwenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani na ametokea wapi? Karibu. Yeah.
Mimi naitwa kocha, jina langu naitwa Kindege Msambia. Kwa jina maarufu wengine wanaita Kinkila. Mimi ndo kocha wa hii Lancaster Boys. Mimi ni mkaaji hapa pa Lancaster, kwenye jiji letu la Pennsylvania.
Yeah. Tumeshukuru sana kupata hii fursa ya kuongea na kocha Lancaster na pia tuna baadhi ya maswali machache ambayo tumeandaa kwa kuhusiana na hii timu yake ya Lancaster Boys. Maana kuna vitu ambavyo tumeona vipo tofauti kidogo na before, maana zamani Lancaster Boys ilikuwa bado haijawa na kocha na sasa iko na kocha kabisa special ambayo yuko mbele yenu hapa. Labda tungeenda kumwambia, tungeenda kujua kama ni kitu gani ambacho kilimtuma yeye kwa kuanza kuwasimamia vijana wa Lancaster ili wawasimamie kama vile kocha wa Lancaster.
Ni kweli, kwanza before kipindi kile nimefika hapa mwezi wa 9 mwaka wa 2020, vijana walinichukua kama niwe msaidizi wao, sababu kwenye swala la mpira tulipitia pitia, sisi ni wachezaji wa zamani. Wakawa wameniona, ikabidi tufanye nao mazoezi. Tuliandaa mechi kadhaa, tukaenda mpaka Buffalo, tulifanyikiwa. Lakini baada ya hapo mimi nikawa nimesimama kidogo kulingana na majukumu ya kifamilia.
Okay.
Lakini tena mavijana walikuja wakasema kwamba nije, wanahitaji huduma zangu kwenye timu hii. Nikaona basi na mimi ni mkaaji wa hapa, nikasema hakuna budi ili tusaidizane. Sasa hivi tumeshacheza kama ni mechi kama ngapi ngapi hivi. Na ndio maana nikasema hapana, ngoja tuje tupatie watoto kozi kidogo, na kwa sababu hichi kipindi na sisi tulipitia pitia hapa.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wengi mtandaoni tunaziona comment za wachezaji wengi sana wanadai kama kwa sasa kocha wao ni mzuri sana, maana anawajali sana kwenye mazoezi. Sasa tungependa kujua kama ni kitu gani ambacho kocha anachokifanya kwa mazoezi hadi wachezaji waone kama hapa tumepata kocha mzuri.
Kwanza ni kuwapatia vijana hamasa na kuwaonyesha mbinu gani za kwenda kushinda, kwa sababu mpira ni mbinu. Moja ni wachezaji kwanza wenyewe wapende timu yao, pili wapende mazoezi, na ni ule mwitikio wa mazoezi ndio maana timu inafanya vizuri, na kulingana na zile skills ambazo tunazowapatia mazoezini.
Okay. Okay. Yes, kocha kama kocha, maana najua kila kundi lazima linakuwa na vipengele fulani ambavyo yani kama vile kukosea mtu adabu au kama vile like ukosefu tu wa adabu. Wewe kama vile kocha hiyo nafasi, maana najua hapa ni vijana waongoza na watu tabia zipo tofauti. Wewe kama vile kocha unamuduje hiyo hali?
Mimi nafikiri ni kweli hilo swali lako. Kwenye kundi kama hivi, kundi la mpira wa miguu, ni lazima pawepo na sheria. Sheria zipo tofauti na zile sheria za soka, lakini kuna sheria za ndani, ile wanasemaga reglement d'ordre intérieur za timu ipo, na mchezaji akienda tofauti na zile sheria ambazo zimewekwa, huyo tutamweka kando, aidha atapewa adhabu kulingana na sheria, na kosa alilolifanya.
Okay.
Na ndio maana unaona timu iko kwenye mstari, kila mchezaji yote anajilinda ili asidumbukie kwenye mtego wa ile adhabu.
Okay.
Anaogopa akipewa adhabu atakaa kama ni siku ngapi, anakaa yuko nje ya uwanja.
Okay. Hapa ni kocha wa Lancaster na tunapiga mastori na tunajua mambo mengi sana kuhusiana na timu yake Lancaster, na pia tungependa kujua kama kocha, maana kila mwaka au tuseme kila mwezi kunakuwa na ile idadi, ile orodha ya mamechi ambayo mnakuwa mnapangilia. Tungependa kujua kwa kuhusiana na timu ya Lancaster kwa mwezi au kwa mwaka huwa mnakuwa na mnapanga list ya mechi aje au ile orodha, ile orodha ya mechi kama.
Nafikiri kwenye mwaka hatupangi mechi za mwaka, ila tunaweka mechi kulingana na rendement ya mazoezi. Zoezi yetu zilikuwa ziko vizuri, tunataka sasa tujipime ubavu wetu, tuone tumefikia wapi, ndio tunaita mechi. Kama mfano mwezi huu wa 9 tuna mechi moja na watu wa Wisconsin na watu wa hapa nani Connecticut watakuja hapa. Hiyo ni kujipima kama kitu tulivyoenda kwenye hizi mechi za awali ambazo tulizozicheza. Kuna mechi tulicheza hapa siku zilizopita na watu wa nani wa Scranton, tulifanya mazoezi alafu tukawa tumeona hapana, ni basi tuandae mechi ili tuangalie uwezo wa wachezaji umefikia wapi. Hata mechi tulianza kucheza Ohio na yenyewe ilikuwa kwenye maandalizi kuangalia mpaka sasa hivi kipindi hicho nimechukua vijana, timu yao iko kwenye level gani, hii timu tuko kwenye level gani, ndio maana tuko tunaandaa hizo mechi.
Okay.
Hakuna eti tupange mechi za mwaka, hapana. Tunapanga mechi kulingana na performance yetu ili kujipima Tuangalie tumefikia wapi. Nafikiri ndio hicho.
Yeah, na la kumalizia, inawezekana maana kuna baadhi ya makocha wanakuwa wanakurupuka, unakuta tu anakurupuka mimi na nitakuwa kocha, na kuna watu kabisa unakuta na historia ya mpira au tuseme before alikuwa anacheza mpira, labda watu wangependa kujua yani story kidogo kuhusiana na ulipoanza kucheza mpira, maana kama wewe ni coach inawezekana kuna mbinu fulani unazijua na mpira au inawezekana before ulikuwa mchezaji wa mpira. Labda watu wangependa kujua before ulikuwa unachezea timu ya wapi au umetokea wapi zaidi sana.
Ya ni kwamba kama gisi unavyoongea kweli, mpira mimi niliucheza kuanzia kwetu Kongo, Afrika, precisement kwenye tarafa la Fizi. Nilikuwa nacheza pale, tulikuwa tunacheza kwenye timu yetu inaitwa Rafiki, mpaka tukaenda tukacheza kwa vijana Prestige na wakina Pendo. Ya, mpaka tulivyokimbia vita tukaja Nyarugusu 96, tulicheza kwenye timu inaitwa AB AB3. Sasa hivi watu kule Nyarugusu wanajua kama AB3, lakini mwanzoni tulikuwa tunaita AB. Tulicheza na kina Tempo, wakina Duzu, wakina Nzoku Madili washakuwa marehemu. Wachezaji wengi tu tulicheza nao kule. Baada ya hapo nikaja kwenye kambi ya Lugufu. Tulicheza na wachezaji wengi, tulikuwa na timu yetu ya afya, tulicheza na kina Kaluta kule. Kaluta sasa hivi kwa South Africa wanamuita Sina Chawa. Tukacheza na Washamavu Kisangari, Makambo, tulicheza na kina Karate, wakina Sungule, Sungura. Watu wengi wanamfahamu. Ya tulicheza na kina Panser, wakina Stamina, sasa hivi yuko kambini. Tulicheza na kina Swedi Mkongwe. Wachezaji wengi tu tulicheza nao pale. Alafu tukaenda kwenye Red Cross pale, tukacheza na wachezaji wengi wakina Pendo, wakina Koko Kulibali, wakina Maremu Mlala, tukacheza na kina Maremu Kraka. Tulicheza sana kwenye timu yetu ya Red Cross pale Lugufu. Hata tulivyofika Nyarugusu, nilicheza kude mpaka de nilikuwa niko captain. Hata Nyarugusu, hata Lugufu nilikuwa captain wa timu ya selection pale. Tulicheza tu mpira mwingi tu sana. Ndio maana hii fani ya mpira ni ya kwetu, iko iko kwenye mili yetu, iko kwenye damu. Na ndio maana tuliona hapana, watoto waweze wakalia na sisi tuko hapa. Tulicheza mpira zamani kwenye kambi pale, tulicheza, nilikuwa nawaza wa timu ya DN Umoja. Tulifanya mazoezi vile vile, nikawa nimeacha kucheza mpira kati, nikaenda tena taasisi ya kocha, nikawa niko kocha wa timu ya mauzo ya pale BD. Walipata tu mafanikio mazuri hata na hawa. Na ndio maana tumefika huku, tumeingia tena kwenye kile ule mfumo wetu wa kuwa kocha, ule muondoko, kwa sababu mpira ni kitu ambacho kiko kwenye damu.
Ule muondoko, yeah. Okay.
Yeah.
Najua kama wewe ni mtu ambaye umetoka Lugufu au kama umetoka Nyarugusu au tuseme like kama ulikuwa mtu ambaye unafuatilia sana masuala ya mpira, naamini hii story hapa utamuelewa na utakumbuka vitu baadhi kuhusiana na historia ambayo anaongea hapa. Mimi ni Ambrose, ni hapa ni kocha Lancaster Boys. Alisema jina lake mwanzo na pia nashukuru sana kwa muda wake. Asante sana.
Asante sana, tutaona bwana journalist.
Yeah.
Haya, asante.